Siku ya tarehe 15 Novemba, uongozi wa timu ya Yanga umeamua kuvunja mkataba na kocha Miguel Gamondi kutokana na kutotimiza matakwa ya mkataba. Imeumiza sana wanajangwani, hata baadhi ya wachambuzi kutokuelewa, lakini tafsiri ya uongozi ni kwamba kupoteza hii michezo miwili iliyochezwa na Azam ambapo alipoteza kwa bao moja huku wakimaliza na kadi nyekundu ambayo alipewa Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini pia katika mechi iliyofuata ambapo walifungwa na Walimaasali wa Tabora, yaani Tabora United, wakipoteza bao 3-0. Hii imepelekea uongozi wa Yanga kuvunja mkataba katika kuelekea mechi za kimataifa. Hii imekuwa kama anguko kubwa sana kwa wanajangwani wakati ambao wanatafuta mwalimu mpya wa kuinoa klabu hiyo. Japokuwa baadhi ya mashabiki wa mpira na wapenzi wa timu ya Yanga wamekuwa hawajaafiki maamuzi ya uongozi, ukizingatia alifanikiwa kumlaza mtani mara nne katika dabi ya Kariakoo na ameleta upinzani mkubwa sana katikati ya ligi kuu ya NBC. So huyo hapa ndio kocha mpya wa timu ya Yanga ambao anajulikana kama Saed Ramovic. Baada ya uongozi wa timu ya Yanga kumfukuza kocha Miguel Gamondi ambao wameleta mwalimu mpya akitambulishwa kama Saed Ramovic, raia huyo kutoka Ujerumani ambaye atarithi mikoba ya Gamondi akitoka Afrika Kusini ambako alikuwa akifundisha timu ya TS Galaxy ambayo amekuwa nayo katika mechi sita tu za ligi kuu, lakini pia haijashinda mechi hata moja, ikiambulia vipigo vinne na sare mbili, lakini pia imefungwa magoli manne na kuruhusu magoli nane. Kocha huyo ambaye karia yake ya mpira ilianza mwaka 1996 alipokuwa akiichezea ST Kickers chini ya umri wa miaka 19. Pia alichezea timu kama vile Borussia, VfL Wolfsburg, lakini pia na Sivasspor huko Uturuki na timu nyingine nyingi. Kocha huyo ambaye anajulikana kwa mfumo wa 4231 akiwa na leseni ya ukocha yenye daraja ya UEFA Pro License. Kwake yeye timu ya Yanga itakuwa ni timu ya tatu kuifundisha, ambapo timu yake ya kwanza ni Novi Pazar ya huko Serbia. Timu yake ya pili ni hiyo ya TS Galaxy ya South Africa, lakini pia kocha huyu atakuwa na timu ya tatu ambao ndio timu ya Young Africans. So kumekuwa na mvutano mkubwa sana wa maamuzi kati ya mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga juu ya kumfukuza kocha Gamondi na kumleta kocha mwingine ambao ni Ramovic. So hii hapa imeleta utata kwa watu wengi sana kipindi hiki ambacho Yanga anapitia kipindi kigumu sana baada ya kupigwa mechi ambazo zilipita hapa nyuma. Imekuwa ni ishu kubwa sana ambayo ni mjadala mkubwa hapa katikati ya jiji. So mimi nataka uniambie hapo kwenye uwanja wa comment ni kitu gani ambacho wewe unaushauri uongozi wa Yanga katika maamuzi ya kuchukua kocha mpya na kumfukuza kocha Gamondi. Mimi naitwa Jitu One Time.